Haya ni maonyesho ya wakulima ambayo yamewavuta wakulima mbalimbali kutoka mkoa wa Kilimanjaro na ambao wamefika hapa kwa lengo la kujifunza namna ambavyo mnyororo wa thamani katika sekta nzima ya kilimo unavyoweza kufanya kazi kwa ajili ya kuwainua kiuchumi wakulima. Nimepata fursa kuzungumza na meneja wa kampuni ya Jattu PLC ambayo imekuwa ikihusika moja kwa moja katika kusaidia au kuingia mikataba na wakulima, na amekuwa na haya ya kuzungumza.
Tupo katika kanda kaskazini bado mkoa wa Kilimanjaro, tuna maonesho makubwa ya kilimo yenye kauli mbiu ya wiki ya mavuno, anza na ekari moja. Maonesho haya yameandaliwa mahususi na kampuni ya Jattu PLC kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao wanajihusisha na masuala mazima ya kilimo, wadau wa mbegu bora, masuala mazima ya vifaa vya kilimo, matrekta, mashine, lakini pia na maafisa ugani takriban 100 tumeambatana nao katika maonesho haya. Lengo la kuandaa maonesho haya ni kwamba ni namna gani tunaweza tukawafikia wakulima na kuweza kuwapa ile elimu ya kilimo cha kisasa, kilimo cha kibiashara. Kama tunavyojua kwamba Jattu inafanya kilimo cha kuwaunganisha wakulima wadogo wadogo, kilimo cha kibiashara, kilimo cha kisasa na kuwawekea viwanda pale pale kwenye mikoa husika ambayo tunafanya kilimo na kuweza kuchakata bidhaa. Baada ya kuchakata zile bidhaa, tunakuja kwenye soko la uhakika ama soko la kudumu na kuweza kumsaidia mkulima kufanya kilimo, viwanda, masoko, lakini na mikopo ya kilimo isiyokuwa na riba.
Baadhi ya wananchi ambao nimezungumza nao wamekuwa na haya ya kusema.
Kwa hiyo ikaniwezesha mimi kutoka kwenye heka moja nikaenda heka moja ya mahindi. Sasa nilikuwa nimelima, sasa nimelima heka moja ya mahindi mpunga na heka ya maharage. Kwa hiyo hayo ni mafanikio niliyoyapata kwa muda mfupi nilipolima msimu mmoja Jattu msimu uliopita, lakini kwa msimu huu tayari tumevuna. Katika zao la mahindi tumepata gunia 23, lakini zao la mpunga tumepata gunia 22.
Kwa takribani wiki moja hivi wakulima kutoka sehemu mbalimbali za mkoa wa Kilimanjaro watakuwa wakipata fursa hii ya kushiriki katika kuonyesha bidhaa mbalimbali, lakini pia kujionea teknolojia nafuu ambazo zinatumika katika kilimo. Mimi ni Enos Masanja kutoka hapa Moshi.